Wanaokusanya kodi kwa niaba ya serikali.
Wale waliosajiliwa VAT. Kodi si ya kwake, si yeye anayelipa. Yeye anatumika kama
mkusanyaji wa kodi ya serikali. Sasa inatokea, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu ambaye amekusanya kodi ya serikali anatakiwa aiwasilishe, sio yeye aliyelipa. Amekusanya kodi za walipa kodi wengine, yeye amekusanya kama wakala wa kukusanya, anatakiwa aiwasilishe serikalini. Mwezi wa kwanza hajawasilisha, mwezi wa pili hajawasilisha, mwezi wa tatu hajawasilisha, mwaka hajawasilisha.
Ametumia kodi ya walipa kodi wengine, kaichukua, anatembea anaonekana
tajiri, kumbe kachukua kodi ambayo walipa kodi wamelipa. Watu wa aina hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hata ipite miaka mingapi, huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Na mimi nikiwa waziri wa fedha, hawa lazima walipe kodi ili watoto wa maskini waweze kusoma.